Wachezaji wa klabu ya soka ya Yanga leo watakuwa kibaruani au Yanga leo watakuwa kibaruani kwa ajili ya kuweza kuendeleza ile burudani ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Juma Mwambusi wakati huu anaenda kutupa karata yake siku hii ya leo, mchezo wake mwingine mara baada ya kuweza kurejea katika kikosi hicho cha kwanza akiwa ni kocha wa muda au kocha ambaye amechukua majukumu ya kocha mkuu aliyetimuliwa Bwana Cedric Kaze. Sasa nyota wa Yanga wamesema kwamba matumaini kwa mashabiki na kuweza kusisitiza kwamba hatoki mtu kuanzia sasa hivi kwenye michezo yote ambayo watakuwa wakiicheza, na michezo hiyo ikiwemo ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, na pia leo tarajia huenda kukawa kuna mabadiliko ya kikosi ama kuanza kwa baadhi ya nyota ambao tumezoea kuweza kuona katika kikosi hicho cha kwanza cha Yanga. Chini ya Juma Mwambusi kuna mabadiliko ambayo huenda yakafanywa. Tusubiri tuone majira ya saa 1 kamili za usiku katika uwanja wa Mkapa, na mimi nipo hapa kwa ajili ya kuweza kukufahamisha kila ambacho kinaendelea. Nikukumbushe uweze kujiunga kwanza kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa hizi na nyingine nyingi zitakuwa zikikufikia kwa ukaribu zaidi. Ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako au mtu mwingine yote wa karibu yako. Lengo ni moja tu, kwamba wewe ukifahamu na mwingine pia aweze kufahamu. Kwa hiyo upendo unaendelea pale pale, tumeagizwa upendo. Mtu mwingine akishafahamu naye atamfahamisha mwingine, na hapa ndio nyumbani mimi nakufahamisha pa kuweza kuzipata taarifa zote za kimichezo ambazo zimeendelea kuweza kuchukua nafasi. Ligi kuu ya Vodacom itaendelea hii leo. Mabingwa wa kihistoria Young Africans watakuwa dimbani wananchi kwa ajili ya kuweza kuona kama wataweza kuondoka na alama tatu mbele ya vijana kutokea Kinondoni, Kino Boys KMC kwenye uwanja wa Mkapa. Na watu walisubiria kwa muda mrefu sana. Ratiba ilikuwa imesimama kidogo ya ligi kuu kwa sababu ya ratiba nyingine pia zilizokuwa zikiendelea kuweza kufanyika, pamoja na kwamba Yanga wamepania kuweza kufanya kweli katika mchezo wa siku hii ya leo, lakini ukweli ni kwamba kocha Juma Mwambusi amesema Yanga ya sasa ni tofauti na Yanga ile ambayo walikuwa wanaifahamu kwa sababu ya namna ambavyo ameweza kukinoa kikosi hicho kwa siku zote ambazo ligi ilikuwa imesimama, huku ikinogeshwa zaidi na mazoezi pamoja na programu ambazo Juma Mwambusi alikuwa akiwapatia, akiwemo kiungo mshambuliaji Saido Ntibazonkiza ambaye anatajwa kuweza kuanza katika kikosi cha siku hii ya leo, na hiyo ni kutokana na mazoezi ambayo aliweza kuweza kuyafanya, na ametajwa kwamba kocha ameridhishwa na mazoezi yake na yuko fiti au yuko timamu kwa sababu alimpa program maalum kabla ya kuweza kuungana na wenzake katika mazoezi ya pamoja alivyoweza kuweza kurejea hapa nchini ama mara baada ya kuweza kurejea. Na anasema kwamba kiungo huyo mara baada ya kuweza kurejea aliweza kupewa program maalum kabisa ya mazoezi kwa ajili ya kuweza kujinoa na kwa ajili ya kuweza kuwa tayari kwenye mchezo wa siku hii ya leo, na motisha ama morali iko juu kwa wachezaji wote na kubwa katika kuhakikisha kwamba wanapata matokeo mazuri kwenye mchezo wa siku hii ya leo. Timu imefanya mazoezi ya mwisho na timu iko vizuri kwenye maandalizi yote kuelekea mchezo wa siku hii ya leo. Saido tayari yuko fiti na alifanya mazoezi na wachezaji wenzake kwa program maalum chini ya kocha Juma Mwambusi, na kurejea kwake kutatufanya kikosi chetu kuweza kuimarika zaidi na kuhakikisha timu inapata ushindi katika michezo yote, tukianzia na mchezo wa siku hii ya leo na kuendelea kuweza kukaa kileleni. Amenukuliwa moja ya mtoa taarifa ambaye ameweza kuweza kunipenyezea kuhusiana na hilo kuelekea kwenye mchezo wa siku hii ya leo dhidi yao na KMC, na kwamba mambo yako vizuri, kila kitu kipo safi, kila kitu kimepangwa vile ambavyo inatakiwa, huku wapinzani wao KMC wakiwa pia wanatamba kuweza kufanya vizuri katika mchezo wa siku hii ya leo, na KMC wapo katika nafasi ya 5, unafahamu, kwenye msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Na Antonio Nugaz anasema pia maandalizi yapo sawa na ninapenda kuwaambia mashabiki kwamba wasiwe na mashaka, sisi ni Yanga, tunahitaji kuonyesha kwamba tupo vizuri. Mashabiki wasisahau kwamba tunaongoza ligi, hivyo wajitokeze kwa wingi uwanja wa Mkapa kushuhudia namna tutakavyofanya mbele ya KMC. Tunaamini utakuwa ni mchezo mgumu na wenye ushindani, ila tupo tayari. Ndivyo ambavyo Yanga wamewahakikishia mashabiki, wadau, wapenzi pia wa klabu hiyo. Cha msingi ni wao kuweza kujitokeza ama kuweza kuhakikisha kwamba wanafika uwanjani ili wasisimuliwe, kwa sababu hata Mwambusi wenye kauli zake ambazo amekuwa akinukuliwa anaonyesha kwamba kuna kitu cha tofauti kinachoenda kuweza kufanyika kwenye mchezo siku hii ya leo, au kuna jambo la tofauti ambalo kwa siku kadhaa kama mwezi mmoja ambao amekaa na kikosi amefanya mabadiliko makubwa ya kimbinu, kiuchezaji pia, morali ambayo ilikuwa inatajwa kwamba imeshuka kwa wachezaji, motisha pia humo humo, kujituma, na baadhi ya wachezaji walikuwa wakionyesha kwamba wako chini ya viwango. Kwa hiyo imani ni kubwa sana Mwambusi ambayo ameweza kuitengeneza kwa mashabiki na wanachama wapenzi wa klabu hiyo. Kwa hiyo tusitarajie kuona Yanga tena ina yumba yumba, tunatarajia kuweza kuiona Yanga ambayo ni imara zaidi na Yanga ambayo itaendelea kuweza kutoa dozi. Imesaliwa michezo 11 kuweza kukamilisha ligi kwa upande wa Yanga, michezo 11 ambayo imebakia mikononi mwao na wanaongoza ligi, lakini wako mbele michezo mitatu, na mchezo wa leo utakuwa sasa ni mchezo wa 4 kwa sababu Simba bado wako kwenye ratiba ya CAF Champions League. Kwa hiyo mambo bado ni mkimbizano au ushindani bado ni wa kutosha. Big up sana kwa Linus Kiando kwa kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Pia big up sana kwa Isa Said, nimeona ujumbe wako, lakini pia big up sana kwa Rajabu Mbegu, anasema GSM ndio tatizo, kaweka watu wasio wa mpira kwenye uongozi wake. Sawa, big up sana kwako Rajabu Mbegu, Rajabu Mbegu, asante. Rashidi Mohamed, pia big up sana kwako. Big up nyingine kwa Malko Bulili anasema tafuteni winga wa kushoto wacheze na Kisinda, itakuwa safi sana. Winga anayekimbia na kuingia kati kusababisha magoli kama sio kufunga kabisa. Michael Bulili ndivyo ambavyo ameandika. Big up sana kwako Marco, na big up nyingine kwa Mariana Montoed anasema haters anasema Hersi umekuwa na rangi nyekundu, vikoje, sas ni Simba au haya. Big up sana kwako, endelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Nikukumbushe tu mchezo ni majira ya saa 1 kamili za usiku, kama ratiba haitabadilishwa, lakini kama itabadilishwa basi inabidi upokee mabadiliko ya ratiba. Nikukumbushe jiunge kwa kusubscribe na nikutakia wakati mwema. Tutakuwa mubashara kwenye mchezo huo siku ya leo baadaye tena.
Kwani shida nini?
Wape salamu.